Na tauba inapokuwa imekubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamhu dhunub, inakuwa inafuta madhambi, inakuwa inafuta madhambi tauba. Na jambo ambalo ni baya kwa mwanadamu ni kusema nitatubia, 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 zile at-taswif, zile saufa, nitatubia, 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 nitatubia. Inawezekana ukafa Sheikh bila kutubia. Kwa mtu inabidi ayakimbilie maghfira, arudi haraka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akichelewesha tauba inawezekana akafa. Na maneno yetu katika tauba, katika masala mazima ya tauba, kwamba mtu afanye haraka kutubia ni yale yale kwamba kabla hujalala fikiria madhambi yako ambayo ulikuwa unayafanya, ambayo umeyafanya mchana, utubie kwa Allah kabla hujalala. Fa in mitta mitta ala tauba, ikiwa utakufa umekufa hali ya kuwa umetubia, na ikiwa hujafa ukaamka, basi utaamka hali ya kuwa unaanza mambo mapya. Ama kufanya ile taswifu kama nitatubia nitatubia, hii inaweza ikakuingiza katika masala ya al-israr ala dhunub, kama mtu utakuwa unaishi katika kuendelea kufanya madhambi. Na salafu salih wa ahlul khair, Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia kwamba walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wao hawakuwa ni wenye kuendelea kufanya madhambi waliokuwa wanayafanya hali ya kuwa wanajua. Kwa maana akishatubia katika madhambi yale mambo anaachana nayo.
Manhaj Online